English Yanga tushamaliza, hamuwezi kucheza na sisi oyo.
Ndugu yangu, mechi imemalizika, mnampiga mtani wenu leo.
Yes. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema. Kikubwa zaidi nishukuru benchi la ufundi, nimshukuru Nabi. Ni kikweli mimi niseme ukweli, Nabi ni professional. Nabi ni coach mzuri. Haya maneno tunazungumza na maneno tuzungumzi sisi wana Yanga. Wanazungumza ni watani zetu wa pembezoni ili kutoa kwenye stress za mchezo, ili kutoa stress ambazo ligi kuu inapoendelea. Sisi hatukusema eti Nabi mbovu, hapana. Haiwezekani. Hawa wanazungumza ni watani zetu wa pembeni. Kiukweli mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Nabi. Kiukweli Yanga mchezo ambao wanaucheza huu ndio mchezo ambao utakanipa mafanikio mbeleni, ambapo ligi kuu Tanzania bara na ambapo michezo mingine ambayo itakaendelea. Kikweli Nabi namshukuru sana na Mwenyezi Mungu amwezeshe awe vizuri zaidi na amwezeshe kila jambo ambalo mbele yake yeye awezeshe awe juu yake zaidi. Kikweli Nabi namshukuru sana. Sikutegemea, yani sikutegemea kikweli. Yani aisee jamani. Yani nashindwa hata kuongea kwa sababu chozi linamwagika. Sababu jamaa aliongea sana maneno mengi. Unajua maneno uponza kichwa. Huwezi kusema kwamba eti Yanga, Yanga gani? Sisi ndo Simba. Eti tumetoa pale wachezaji wawili tu. Tumemtoa yule sijui nani yule Konde Boy, tukamtoa na unani sijui Clatous Chota Miquissone, si ndio Konde Boy, si ndio Miquissone na nani na Uchama, kwamba eti hawa tumemleta Banda ndo nani? Sisi Banda, sisi wazamu tunasema Banda aka mbeba mizigo. Yaani Banda aka mbeba mizigo. Umeelewa? Kwa sisi Wazalamu tunasema Mwali kafira bimwe. Sawa, yule sio mchezaji. Wachezaji ambao wenye style ndio wako Yanga sasa hivi. Sawa, wachezaji hivi Yanga na jamani, hivi jamani, hii ni Yanga au Barcelona au Yanga ipi?
Unaikosea, unaikosea. Hii sema Brazil. Sema hii Brazil.
Brazil eh?
Brazil imerudi Tanzania.
Zaidi ya Brazil. Kwa kweli mimi kikweli engineer namshukuru sana Mwenyezi Mungu anapokwenda basi, yani kitendo ambacho anachotoka mguu Mwenyezi Mungu tayari kashanitangulia zaidi yake. Kikweli kanisaidia wachezaji ambao nawahitaji mimi.
Njoo mtani, njoo mtani.
Kikweli mimi nisema ukweli, yani Simba mwaka huu atateseka sana.
Njoo mtani, njoo mtani.
Anateseka sana.
Njoo mtani, njoo mtani, njoo mtani.
Sana.
Sema ubingwa mwaka huu Simba habebi.
Akibeba, mimi nakwambia akibeba, yani Simba akichukua ubingwa msimu huu, yani mimi Yanga naaga bye bye, sitoshangilia tena Yanga.
Unaaga.
Naaga bye bye.
Hii tunaihifadhi ndugu yangu.
Ali, Ali, Ali. Ali.
Simba akichukua ubingwa 2021, ugae na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mama yangu mzazi anaitwa Zainabu amekufa mwaka 1993. Simba 93, 94. Simba akichukua ubingwa sitoshangilia tena Yanga.
Sawa.
2021.
Kwa hiyo hii tuitunze hii.
Itunze na yake vizuri.
Ali.
Mwaka wake ndio huu. Hii ndio dosari yake tayari kashaingia.
Ali.
Kusema ukapiga TP Mazembe. Sawa. Mchezaji wao anaitwa nani? Mavumbi si nini? Ndani
Simba akichukua ubingwa
nasemaje? Sitoshangilia tena Yanga.
unaachana nayo kabisa.
Naachana naye kabisa.
Tunaendea timu gani?
Ali, Ali, Ali.
Tunaenda timu gani?
Nakaa nyumbani, nakaa nyumbani kwangu.
Ali, Ali.
Timu ziko nyingi Simba.
Mpinzani wako huyu hapa anataka kuongea na wewe sasa.
Nani? Yaani nani?
Unafanya kama Manara alivyofanya.
Yaani nimekaa tu. Hapana. Nakaa nyumbani kwangu tu. Namsaidia mke wangu kupika bagia.
Kwa ushabiki tena
Naachana nao. Simba akinifunga, yani Simba akichukua ubingwa 2021, ugae na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Atakula nazi. Atakula nazi nyumbani.
21 22 Simba akichukua ubingwa ugae na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hapa kweli
Kikosi cha Simba kibovu sana ama vipi?
Simba yani ndio huu ndio msimu wa mwisho. Hivi wewe kweli katika akili yako kama ukiwa kama mwandishi wa habari ambao unatimia vizuri. Hivi Yanga hii kuna mtu ambaye kwenye ligi kuu Tanzania bara kuna mtu ambaye atakayemsumbua Yanga? Timu ipi ambayo itakayesumbua Yanga?
Lakini kikosi cha msimu wa mwaka jana ilikuwa ni hivi hivi. Wapo ambao walisema kwamba Yanga isipochukua waulizwe wao. Wewe unasema hivyo hivyo.
Hiyo imepita, tugange ajayo. Hii ndio timu mzuri ambayo una Shabani Juma. Una Shabani Juma, una Fiston Mayele. Sawa? Mna mtu anaitwa Banga. Sawa? Una mtu anaitwa Aucho. Sawa? Una mtu anaitwa Makambo Elitea. Wewe unafikiri unatoka vipi? Wanatokaje? Wanatokaje Diala?
Mtoto mdogo yake mina piojo, mtoto mdogo yake mina piojo. Ile michezo anaoicheza Simba Yanga tushaimaliza muda mwingi, hawezi kucheza na sisi oyo. Wakacheza wanapochezea.
Asante sana. Yanga anamfunga Simba bao 1-0 kwenye mechi ya ngao ya Hisani. Leo mashabiki wa Yanga wana furaha kweli kweli. Habari yako?
Safi tu, ni aje?
Safi safi, hongera kwa ushindi.
Shukrani sana.
Unazungumziaje matokeo ambayo umeyapata leo dhidi ya mtani wako?
Ushindi mzuri, ushindi mzuri. Hakuna mtu ambaye dunia hii ambaye hapendi furaha. Sisi tunapenda furaha. Kwa hiyo tunashukuru Mungu leo umetuambia mtafurahi, tumefurahi.
Unahisi leo umemzidi nini hasa mtani wako mpaka ukampachika bao la mapema kabisa?
Mtani wangu nimemdhibiti pale kati pale. Aucho kapiga pasi 1200 360. Hamna mtu ambaye amegusa. Tumemzidi kati tu basi. Ndio tumemzidi pale. Ndio ushindi umepatikana Aucho. Walijua leo naye Aucho ITC yake haijaja. Kumbe Aucho ITC yake ipo. Ndio hicho kitu alichokisahau Simba. Na tuliwaambia Aucho yupo, Bangala yupo, wao wamesahau. Ndio ushindi wetu tulimwenzia pale. Nafikiri mwenyewe umeona Aucho kapiga pasi ngapi? 3362.
Uwezo wa timu yenu sasa hivi unaangalia vipi kwenye ligi kuu itakapoanza?
Nafikiri uwezo wa timu yetu sisi mmoja mmoja wachezaji wako vizuri. Ni kitu kidogo tunachokisubiri tu pale. Yani kama alichosema kocha tupewe mwezi mmoja, wiki moja, mbili, tatu, tuko vizuri, yani zaidi ya Simba. Yani Simba walikuwa wanatafuta muunganiko wa mchezaji wawili, si wanatafuta muunganiko wa timu. Nafikiri muunganiko wa timu na wachezaji wawili tofauti. Si muunganiko wa timu nafikiri leo umeuona, na muunganiko wa wachezaji wawili umeuona. Simba mpaka leo wanalia na wachezaji wawili, Miquissone, Chama. Simba leo wanalia na Chama pale kati, nafikiri umeona wamepoteana. Angekuwepo leo Aucho na angekuwepo leo Chama, ungeona pale Chama anafanya maamuzi yoyote, muda wote anafanya maamuzi. Umeona mbele wanarukaruka kama chura, umeona maji.
Kwa hiyo Chama na Miquissone ni pengo.
Watawamisi pengo kubwa sana wasipoangalia mwaka huu, kama sio wanne watano. Mwaka huu wasipoangalia kama sio wanne watano, nakupa hiyo. Na mechi zote kwenye ligi nafikiri Ngao Hisani tuna mechi nao mbili, zote tunawapiga.
Zote anakupa.
Zote tunawapiga bila ubishi. No kauli ya mzee Mpili, no kauli ya nani, lakini wote tunampiga. Nafikiri Bangala umeona anapiga pasi huku anaangalia huku, Aucho umeona anapiga kisigino anafanya nini? Chama hamna mtu. Chama Miquissone. Golikipa yetu nafikiri umemuona. Ukiambiwa anadaka mpaka mishale nafikiri unajua mishale. Umeona alichokuwa anakifanya leo golikipa yetu. Golikipa yetu yuko vizuri zaidi ya Manula. Golikipa yetu yuko vizuri. Sisi tuko vizuri zaidi yao. Kwa hiyo sisi mwaka huu tunachomshukuru Mungu ni kwamba tumeanza vibaya huku klabu bingwa, lakini huku mbele nafikiri tunaenda vizuri, na tumeanza leo kombe letu la kwanza, kombe letu la pili mwisho wa ligi tuulizane. Basi kicho ndio hicho tu. Na
Kuna mashabiki wa Simba wanazungumza kwamba Yanga huwa anaanza vizuri sana msimu unavyoanza, lakini hapo katikati mambo yanaenda kuwa ndivyo sivyo.
Hakuna, mara kwanza tulikuwa tunapigwa kitu kizito Yanga kichwani, lakini mwaka huu nafikiri unamuona wachezaji wote hamna maduka wachezaji. Unaona Bangala katokea wapi? Nani yule Juma Shabani katokea wapi? Fiston Mayele, rekodi zao zinajieleza. Lakini mara kwanza ukajua si mchezaji aitwa su nani, wote wale tulikuwa tuwajui tu. Mimi mchezaji katokea Burundi, mchezaji anapiga faulo sana. No. Sisi tuko vizuri zaidi mwaka wachezaji wote unaona waliotokea. Unamjua Makambo mwenyewe. Katoka kule kacheza, kafaulu vizuri, sema tu ugomvi na kocha wake, wameshinda shindana, akaona arudi nyumbani kwa mama yake, Dar es Salaam Tanzania. Tanzania mama yake anaishi wapi? Anaishi Jangwani. Akamwambia mama, mimi nataka maji. Kapewa maji, basi ndio hivyo. Nafikiri leo umemuona pale. Sisi ndio Yanga na sisi tuna watu. Na watu nafikiri ndio umewaona leo.
Bwana, asante sana.
Nashukuru ndugu mtangazaji.